Na mtazamaji, siku ya leo mrengo Azimio la Umoja uliokuwa umeweza kupeleka mikutano yao ya hadhira katika kaunti ya Migori kama alivyokuwa ameweza kuahidi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, siku ya leo tarehe 10 Machi mwaka 2023 ameweza kuandamana na viongozi akiwemo Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na kipindi ambapo Bi Martha Karua aliweza kupewa nafasi ya kutoa hotuba yake, Bi Martha Karua aliweza kufunguka na kueleza watu jinsi gani ambavyo wangependa maandamano yao yaweze kutekelezwa katika taifa hili la Kenya. Bi Martha Karua aliweza kuomba maandamano hayo yaweze kuwa ni maandamano ya amani bila ya mtu yoyote yule kuumia, kwa kuwa yako katika katiba ama ni sheria iliyoko katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na pia katika hotuba mbalimbali ambazo ziliweza kutolewa siku ya leo katika eneo la Migori, kuna hotuba ambayo iliweza kutolewa kuhusu mchekeshaji namba moja katika serikali haramu ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuleta uchochezi katika mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya wao kumnyakua Mheshimiwa Felix Oduor maarufu kama Jalas, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa jukwani aliweza kuweka wazi ya kwamba ataweza kutoa orodha ya bidhaa ambayo angependa wafuasi wake kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wasiweze kununua bidhaa hizo. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hili linaloendelea katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.